Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya, na ningependa leo kutafakari kuhusu Pentekoste inakaribia. Ni wiki moja na siku moja au mbili kabla Pentekoste, na ningependa kutafakari kutoka kwa maneno ya Yesu kwenye Injili ya Yohane 16 mstari wa 12 hadi 14. Yesu anapowaambia mitume, ninayo mengi bado ya kuambieni, ya kuwafundisheni, lakini hamwezi kuyastahimili yote leo. Ninayo mengi, ninayo mengi ya kuwafundisheni. Nikipiga picha vizuri, hawa mitume walikuwa wamekaa na Yesu kwa miaka 3. Waliona yote aliyefanya, aliwafundisha yote. Waliona viwete wakitembea, waliona viziwi wakisikia, waliona wenye ukoma wakitakaswa, waliona hata wafu wakifufuliwa, waliona mikate mitano samaki wawili wanalisha wanaume 5,000, wanawake na watoto elfu nyingi zaidi. Waliona miujiza yote. Kwa kuona tu walijifunza mengi kuliko yale waliofundishwa. Na sasa Yesu baada ya miaka 3 anawaambia bado nina mengi. Hasa kama hawa waliokaa na Yesu wakala naye wakajifundisha mengi, na kwa kawaida unajifundisha mengi kwa kuona kuliko wale ambao unasikia. Kama hawa waliokaa naye wakala, wakaona tena miujiza yote, wakaona yote mpaka Lazaro akifufuliwa. Kama hawa hawakamilisha mafundisho kwa miaka 3, je, mimi na wewe ambaye hajakaa na Masia mwenyewe, tuko naye kwa imani kupitia Roho wake Mtakatifu, lakini hawa walikaa, lakini bado hawakufundishwa wakamaliza. Na mara nyingi mimi na wewe kwa kwenda masomo kidogo, kufanya katekizi, kujua kusifu na kuabudu, kujua kufukuza mapepo tu, tunaona tumekamilika. Na Yesu anawaambia hawa bado hawajakamilika, ninayo mengi bado ya kuwafundisheni, lakini hamwezi kuyastahimili yote. Mungu anatuambia kwamba nafaa kaa miguuni mwake zaidi, nafaa kumtafuta. Hakuna mtu aliyekamilisha kumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni mkuu sana. Ukasema umekamilisha kumjua Mungu, basi Mungu hatakuwa Mungu tena, kwa sababu ukijua Mungu anaanza kuanzia hapa mpaka pale, basi Mungu wake umekwisha. Lakini lazima tufanye juhudi siku baada ya siku kuzidi kumjua zaidi, ili hakika tumpende, kwa maana tukimjua Mungu tutampenda, ndio tuweze kumtumikia na mwishowe tuweze kuwa naye mbinguni milele yote. Na ndio maana kwa Injili leo natukumbusha kwamba kuna mengi. Sasa wakati tunapongojea Pentekoste nyingine, je, itakuwa ni Pentekoste ya kawaida tu inakuja inaondoka, ama wakati hii tutajiandaa vizuri zaidi? Unajiandaaje? Anawaambia mitume na anakuambia wewe na mimi leo, ninayo mengi baada ya kuwafundisheni, lakini hamwezi kuyastahimili yote leo. La atakapokuja Roho wa kweli, atakapokuja Roho wa kweli, atawaongoza kwenye kweli yote, atawafundisha kweli yote, atawakumbusha yale yote niliyowafundisha na kuwafundisha mengine mengi mapya, atawafunulia siri za mbinguni zote, atawajulisha anayekuja Roho Mtakatifu. Yeye ni kiongozi, he is a counselor, he is an advocate, he is a leader. Yeye ni mshauri mwema, yaani ni kila kitu kwa maisha yetu. Atakapokuja, alishakuja. Swali ni, nimemfungulia moyo wangu, mwili wangu, je, ni hekalu lake anaishi? Kumbuka yeye ni mtakatifu, aishi mahali pachafu, anaishi mahali palipoandaliwa. Mwanadamu, wakati Mungu alituumba pale mwanzoni, akaumba Adamu na Hawa, aliwapulizia Roho Mtakatifu, roho wake, ili mwanadamu akawa kiumbe hai, ili aweze kutawala pamoja na Mungu. Yaani ni ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unaendelea ulioko mbinguni, unaendelea duniani kupitia kwa mwanadamu aliye na roho wa Mungu. Ni Mungu anaendelea kutawala kupitia mwanadamu. Lakini wakati dhambi iliingia ya asili, Roho Mtakatifu akatuacha, tukapoteza nguvu na mamlaka, tukapoteza utawala, tukaanza kutawaliwa na vile vitu. Badala ya kutawala kuku umle, unapelekea mganga ati upate utajiri. Kuku ndio anayekutawala. Kuku achinjwe ndio upate utajiri. Tukapoteza utawala, na mpaka leo tunateseka kwa ajili ya kupoteza utawala. Na Yesu anatukumbusha tena, Roho Mtakatifu akija, tunapokea tena utawala ule, nguvu na mamlaka ya mbinguni atakapokuja. Ndio maana anasema wanaoniamini, wanaopokea Roho Mtakatifu watafanya yale niliyefanya hata makubwa zaidi. Anatamani tufanye makubwa zaidi kama atajiachilia kwa Roho Mtakatifu. Tukampoteza wakati ule wa Adamu na Hawa. Baadaye dunia imeteseka sana. Mungu amemtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Aje achinjwe sadaka ili tupokee tena Roho Mtakatifu, tupokee tena nguvu mpya, tupokee tena utawala ambao tuliopoteza. Ndio maana Yesu alikuja kuchinjwa. Na huyu Yesu ndiye anayesema kabla apae mbinguni, anawaambia ninayo mengi ya kuwafundisheni, lakini hamwezi kuyapokea yote sasa. Hamwezi kuyastahimili yote sasa. Atakapokuja Roho Mtakatifu, atakapomkubalia, kwa maana halazimishi, aingie ndani mwenu, atawafundisheni, atawaelekezeni kwenye kweli yote ya mbinguni mtayajua. So tuna mwalimu mzuri, tuna mshauri mzuri wa ajabu ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Unajiandaje kumpokea? Je, Pentekoste unaandaa tu sherehe? Unaandaa tu vinywaji na vyakula? Ama unajiandaaje? Mwili wako na mwili wangu ni hekalu la Mungu. Je, unajiandaa apate nafasi ndani? Je, yuko ndani? Warumi 8:9 natukumbusha kwamba kama kweli Roho wa Mungu yu ndani mwetu, hatutaongozwa tena na mwili mbali na roho. Hatutaongozwa tena na matendo ya dunia, bali tutaongozwa na matendo ya mbinguni. Kama yu ndani mwetu. Hakuna vile Roho Mtakatifu atakuwa ndani mwetu na ufisadi ni kawaida, chuki ni kawaida, masengenyo ni kawaida, wizi ni kawaida, tamaa ya mali ni kawaida, tamaa ya ngono ni kawaida. Hivi vitu vinafanyika tu, ni kawaida. Na tunasema tumejaa Roho Mtakatifu. Ni roho yupi hiyo? Roho Mtakatifu si roho wa lust, roho wa sherati na uzinifu, sio roho wa wizi, sio roho wa mambo ya dunia. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anatuongoza kwenye utakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana aliachiliwa aje atutakatifuze. Kama yupo ndani mwetu, matendo yetu yatakuwa ni ya rohoni, bali si ya mwilini. Yesu anamalizia kusema Warumi 8:9, asiye na roho wa Kristo huyo sio wake Kristo. So kinachokufanya uwe Mkristo sio maji ya ubatizo tu, bali ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio muhuri, ndio chapa ya Ukristo ndani mwetu. Na kama yuko ndani, matendo ni tofauti. Matunda ya Roho Mtakatifu yanajulikana. Kama yuko ndani, tunda la amani, la upendo, la unyenyekevu, la utii, la uvumilivu, hata pamoja na shida nyingi tutavumilia ndani yake, kwa maana Roho wa Mungu yu ndani mwetu. Kama vile mitume wale wa kwanza, akina Stefano anapigwa mawe, anavumilia kwa maana Roho Mtakatifu ndani mwake. Je, yuko ndani mwetu leo hii ama ni kulia tu kwa ajili ya shida kidogo? Je, yuko ndani mwetu leo hii ama ni kuhongana tu ili ujiokoe kwenye hali ndogo ndogo? Je, yuko ndani mwetu leo hii ama uasherati na uzinifu ni kawaida? Kuiba mali ni kawaida, kwa maana kila mtu anaiba maploti na wewe pia uibe. Je, huo ndio Ukristo? Je, huyo ndio Roho Mtakatifu? Je, hivyo ndivyo anavyojiandaa? Anakuja Roho, atapata makao wapi? Mwili wako na mwili wangu ndio hekalu la Mungu, sawa. Je, umeandaa mazingira? Wahenga wanasema grace rides on nature. Neema ya Mungu inatembelea juu ya mazingira yaliyoandaliwa. Je, tunatengeneza mazingira? Umejiandaaje kwa ajili ya Pentecost hii? Utampokea Roho tena? Hebu tufungue nyoyo zetu, tujiandae vizuri. Njia ya kujiandaa ni moja, hakuna njia nyingine. Sio sherehe ya kawaida ya chai au pombe au vileo au vyakula vya hali ya juu, la hasha. Njia pekee ya kujiandaa Roho Mtakatifu apate makao ndani mwetu ni kuamua kuacha dhambi, kubadilisha maisha, kutumia sakramenti za kanisa inavyofaa. Ndivyo atakavyokuja ndani mwangu na ndani mwako. Yuko tayari, yuko mlangoni anabisha. Anasema yote atakayesikia sauti yangu Kristo, nitaingia ndani ya moyo wake na kufanya makao. Yuko tayari kuja kwako, tayari kuja kwangu. Je, niko tayari? Roho Mtakatifu anatamani kuishi kwenye makao yake. Mwili wako na mwili wangu ni hekalu lake. Anatamani lakini halazimishi. Yeye ni mtakatifu, alihama wakati wa dhambi asili na dhambi nyingine. Unapoishi maisha ya dhambi maksudi, unamhuzunisha kule hata kaa. Sasa ni mimi niamue kutengeneza maisha yangu, mazingira, ili apate makao yatakayefaa ndani, ili aniongoze. Ni mshauri mwema ajabu, atuongoze kwenye kweli. Yesu alisema wanaomwamini, wanaoishi na Roho Mtakatifu, wanaokubalia ndani, watafanya aliyefanya na makubwa zaidi. Tutapokea uponyaji na kufunguliwa. Tutatumika kuletea wengine uponyaji na kufunguliwa. Wafu watafufuliwa, biashara zitafufuliwa, maisha yatafufuliwa. Tutamjua Mungu zaidi, tutampenda, tutamwishia na mwishowe tuwe naye mbinguni milele yote. Tuombe neema hii Pentekoste hii. Ili tuwe washindi tunahitaji Roho Mtakatifu. Zekaria 4:6 anatukumbusha, hamuwezi kushinda vita hivi dhidi ya shetani, dhidi ya maisha ya leo kwa nguvu zenyu, kwa majeshi ya kawaida, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, bali kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio Yesu anavyotuambia, ninayo mengi ya kuwafundisheni, lakini hamwezi kuyastahimili yote leo. Atakapokuja, yuko tayari, alishakuja, atakuja tena. Pentekoste yupo. Hata saizi yupo. Ukiamua saizi anakurejea tena, anakuja kwangu tena, anajaza na nguvu mpya. Atatuongoza kwenye kweli yote, atatushindania hapa duniani mpaka tufike mbinguni. Ndio ombi langu kwako leo na kwangu leo. Roho Mtakatifu njoo tusaidie.
Njoo tusamehe, njoo tutakatifuze, njoo tujaze na nguvu pia neema mpya, njoo tuangazie ya mbinguni siri zilizofichika, njoo tuongoze kwenye hazina zilizofichika. Tupo ushindi wa afya, wa kiuchumi, hali zote za maisha yetu, ulinzi unaotoka mbinguni. Tuwe washindi daima hapa duniani mpaka tufike mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.